Wakuu niambieni, wakulu wakulu, enyi wakulu niambieni, mie mjukuu sielewi.
Cha usiku.
Ndiyo mkuu.
Ngoma.
Ndiyo mkuu.
Chope dawa.
Ndiyo mkuu.
Hivi cha usiku, mbona mmechelewa?
Mkuu, anga limechafuka. Hata hivi tunavyoongea tumepatwa na hasara. Wachawi wetu wawili wamefariki.
Ngoma, ni uzembe gani unafanyika? Hebu nieleze.
Anga mkuu limekamatwa. Kumekuja mchungaji mgeni ameikamata anga, kila kitu kimekwama, hakiendi. Hata misukule yangu 10 iliyokuwa inalima mashamba yote ameifungulia mkuu.
Hiyo ni hasara sana kwetu sisi. Chope dawa.
Mkuu.
Nieleze kwa kina.
Mkuu, hata mimi wale vichaa niliowageuza kuwa wanaokota makopo barabarani amewafungua na wengine wao amewafanya washirika wake.
Hivi ni kidudu mtu gani ambaye anaingia kwenye himaya yangu na kuleta ujinga?
Mkuu, kazi zimesimama kabisa. Yaani mtu huyu sio wa kumwacha kabisa, ni wa kuuawa. Hata kupana ungo tunashindwa, anga limefungwa.
Yule kaingia cha kike, sasa mimi nitamfinya.
Ndio mkuu.
Ni yeye ni kama sisimizi, hawezi kitu. Kwa hiyo anawasumbua ni huyo.
Ndio mkuu, ndio huyo huyo.
Mbona mtu mwenyewe mweupe? Mimi nitamfinya huyo. Ngoja nioneshe.
Rekosapareketeria bosaya dagabosete peria kaposhata kapasiki pepe ribozayata reketarabu shaya kapasiki pepe peria makapa ribozaya katerikosa baluze yeke peria makababa peria bosaya manamakapa. Nasimama kinyume na kila falme za giza. Nasimama kinyume na kila mamlaka za kishetani. Imeandikwa, yamkini mtakusanyana, ila si kwa shauri langu. Watu wowote mtakaokusanyana kwa ajili ya anguko langu, mtaanguka ninyi katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa kitabu cha Isaya 54:17, kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Silaha ya magonjwa, silaha ya uharibifu, silaha ya kishetani, silaha ya mauti haitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Nasimama kinyume na waganga wote wa mji huu, nasimama kinyume na wachawi wote wa mji huu, nasimama kinyume na kila kafara na madhabahu za giza, nazipasua kwa jina la Yesu. Wote mliokamata anga, wote mlioshikilia, naachia moto kuanzia sasa. Naachia moto kuanzia sasa. Mmekusanyana kwa ajili ya uharibifu, na wazamisha kuanzia sasa. Naachia moto juu yenu, enyi wachawi wa mji, enyi madhabahu za mji, nazifuata popote zilipo, vilinge vyenu, waganga na washirikina, naachia moto kuanzia sasa. Rapo.
Sheteperia makapapa rekosaya makapa rendosaya manamaketa kapa eriabasoko baba koria barabasapa eria barabasandoroboshapa. Naachia moto kuanzia sasa, naachia moto na watawanya. Imeandikwa, yamkini watakutokea kwa njia moja, watapigwa mbele zako na kutawanyika kwa njia saba. Na watawanya, na pasua madhabahu zenu, na pasua vibuyu vyenu katika jina la Yesu. Asante Yesu, asante Bwana, asante, asante Elohim, asante Adonai. Hii ni saa ya watu kufunguliwa. Hii ni saa ya walio magerezani kutoka magerezani. Hii ni saa imeandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kuwatangazia maskini habari njema na waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Wamama wanafunguliwa kwa jina la Yesu. Watoto wa mji huu watafunguliwa kwa jina la Yesu. Wachawi sikia, wababa mliowafunga watafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana ametuma mtumishi wake kwa ajili ya watu kuokolewa. Wachawi wa mji mtaanguka mmoja baada ya mwingine katika jina la Yesu. Amen. Asante Bwana.
Kweli Mungu anaweza. Maisha yangu yote tangu nimeanza kushika mimba, kila nikishika mimba, ikifika mwezi mmoja na wiki 2, mimba inaharibika. Lakini tangu nimeanza kwenda kanisani na nikashika maombi, sasa hivi nina mimba ya miezi 2 na wiki 2, inaelekea miezi 3 sasa, na mimba haijaharibika. Nitazidi kushika maombi hata kama mume wangu hataki. Nitazidi kuomba na kwenda kanisani. Nitapambana hadi mwisho.
Jobeda.
Ndio mkuu.
Cheusi.
Ndio mkuu.
Hivi Ngoma ako wapi?
Ni mgonjwa mkuu.
Ngoma kaanza uzembe, na hii vita tulio ni vita vikubwa sana. Yule kidudu mtu anatuendea mbio, na sisi ili kushinda tunahitaji mimba ya mtoto mchanga, mimba changa.
Ndio mkuu.
Sasa wewe Cheusi, yule Tukunyema ushazoea kumtoa mimba zake, sasa nakutuma, hilo ni jukumu lenu nyinyi.
Ndio mkuu.
Mmenisikia?
Ndio mkuu.
Namwambieni Ngoma aache uzembe.
Ndio mkuu.
Sitazaa mapooza wala kuharibika kwa mimba kwa jina la Yesu.
Hii kazi imekuwa ngumu sana. Mbona mimba hii imetushinda kutoa? Zile zingine zote tumezitoa kwa urahisi sana.
Ni huyu huyu mchungaji mgeni, maana amekuwa kichomi kwetu.
Tafanyaje sasa?
Na mkuu alivyomkali,
Tabidi tumueleze hivyo hivyo.
Basi twende.
Dukani wenyewe, dukani.
Karibu. Ah, mchungaji.
Tumeita bwana, tumeita sana.
Nilikuwa huko, si unaelewa shughuli za nyumba.
Oh.
Karibu.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina mchungaji.
Unaendeleaje?
Salama tu, si nyinyi.
Safi sana. Sasa nimekuja, nilikuwa nahitaji sabuni. Nilikuwa nahitaji mayai mawili pamoja na maziwa. Una maziwa eh?
Maziwa yako.
Okay, sawa. Ni maziwa bei gani?
Maziwa ni 60 ile kubwa.
Okay, na mayai?
Mayai moja ni 20. Umesema unataka mbili?
Nataka mawili.
Itakuwa 40, itakuwa
40. Na sabuni ya kufulia?
Sabuni ya kufulia ni 50.
Okay, sawa. Basi naomba unipatie hivyo.
Utaweka kwa mfuko?
Ya, nitaweka kwa mfuko tu. Mfuko ni kama mdogo, hamna mkubwa, vitatosha kweli?
Niwekee mbili.
Niweke. Maziwa ni maziwa moja.
Swaiba. Huyu mchungaji mbona mkwa mwiba sana hivyo kwetu? Wamuelewa lakini ni mshirikina, ni mchawi.
Hata sielewi pia mimi. Lakini nakwambia Swaiba, mtaa huu ni wetu. Kwa nini hatutawale? Lazima tumkomeshe. Mlango ule ule alioingilia ndio huo huo atakaotokea.
Ah, umeongea hapo Swaiba. Atakoma mwaka huu.
Mfuko ndio hiyo.
Oh, sawa, asante. Sasa na umesema jumla hivi inakuwa ni bei gani?
Ah, usijali mchungaji, si unajua wewe ni mchungaji wangu.
Ah. Hapana, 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 hapana. Hapo ndipo huwa mnakosea. Mimi ni mchungaji wako na mwanangu, nisikilize vizuri. Unapokuja kanisani unakuja na sadaka na pia unatoa fungu la kumi.
Ndio mchungaji.
Fungu la kumi maana yake kwamba ni kazi ya mikono yako. Lile jasho lako ndilo namtolea Mungu. Na kile unachokitoa sadaka kanisani ni baraka juu ya maisha yako. Lakini hii ni ofisi yako. Watoto wako wanakutegemea. Familia yako inakutegemea. Wewe mwenyewe maisha yako hauna kazi nyingine, ni duka hili. Kwa hiyo kwa kuwa unaishi kupitia duka hili, unalipa kodi ya nyumba hapa kupitia unachokiuza. Kwa hiyo ni vizuri mimi kama mchungaji nikija hapa nije kwa kununua, sio kwa kunipa kama mchungaji. Nitakuwa nimekosea sana binti yangu. Kama nitahitaji unga nije nichukue bule, nitahitaji mchele nije nichukue bule.
Kwa leo tu peke yake mchungaji.
Hapana, hapana binti yangu, mimi naomba nikulipe kwa sababu hata baba ubariki mwana, si mwana tu ubariki baba, hata baba mwenyewe ubariki mwana. Kwa mimi ninaomba nikija hapa usinipe bule, kwa sababu wewe mwenyewe unaishi kupitia hili duka. Kwa sababu mimi ni mchungaji wako, nikichukua hapa vitu bule nitakufilisisha. Mimi nataka uinuke, nataka ufanikiwe. Ndo furaha ya baba kuona mtoto anafanikiwa, sio baba kumla mtoto.
Duka lenyewe ndio hilo naliona linatakiwa lianze kuinuka. Kwa lazima nikusapoti. Okay.
Sawa.
Nataka ufanikiwe na sio mimi mchungaji huo unanipa bure hapa. Hapana, nikija niuzie. Na hata washirika wengine wauzie. Usiwape kwa sababu ni washirika, utafilisika. Sawa binti yangu?
Sawa mchungaji, nimekuelewa.
Amen. Amen.
Asante mchungaji, barikiwe.
Amina. Mungu akubariki.
Amina, amina.
Na unajua tupo kwenye mfungo, na mfungo huu ni mfungo wa siku 7.
Ndio mchungaji. Kweli.
Na kila jioni huwa tuna ibada jioni. Kwa jitahidi sana binti yangu haya maombi, wala usikose haya maombi. Sawa?
Sawa.
Fanya biashara yako, ikifika jioni njoo kwenye maombi tumtafute Bwana, kwa sababu unajua kabisa maisha yako yana vita.
Kweli.
Umekuwa kila ukipata mimba inaharibika.
Kweli mchungaji.
Kwa hata katika ulimwengu wa roho, Roho wa Mungu ananionesha ujauzito ulionao sasa unawindwa sana.
Kweli.
Kwa haya maombi ambayo tutakuwa tunaomba ndani ya mfungo huu kwa hizi siku 7, utaona Mungu akikusimamia na Mungu akikupigania. Sawa eh? Kwa hiyo jioni naomba leo ujitahidi uwepo kwenye maombi ya jioni. Sawa binti yangu? Kuna jambo lingine? Amina. Sawa. Amen. Mungu akubariki. Jitahidi sana maombi. Sawa, shikilia maombi sana. Usichoke, usivunjike moyo, wewe songa mbele. Mungu yuko na wewe na utaona Mungu akikushindia. Amina, ubarikiwe.
Mchungaji.
Naam binti yangu. Haina shida.
Mchungaji, na ndoto.
Ndiyo binti yangu.
Jana wakati nimelala kuna ndoto mbaya ilinikujia kwa usingizi, yani kama watu wawili hivi, sikuwafahamu, lakini walikuwa wawili. Walikuja ni kama walikuwa wanataka kuharibu mimba yangu. Sasa ile kwa usingizi nilikuwa ninang'ang'ana ili kuwashinda. Nikazinduka, nikaanza maombi. Nikapiga maombi, wakanipotea. Kwa hofu nyingi sikujua kama ilikuwa ile ndoto inamaanisha nini.
Sasa nisikize vizuri binti yangu. Maisha yako ni maisha ambayo yapo kwenye wakati wa vita kubwa sana. Na vita yako ni vita ya kuto kupata watoto. Ndio maana tangu ulikuwa ukipata mimba, mimba inaharibika. Mimba ya kwanza iliharibika, mimba ya pili inaharibika. Na maadui ulionao sasa wanawinda mimba ulionayo sasa. Na kushinda kwako ni kusimama kimaombi. Sasa hivi unajua tuko kwenye mfungo wa siku 7 za maombi. Na kila jioni tunakuwa tuna ibada ya maombi. Kwa jitahidi sana kuja kanisani, usikose maombi ya jioni. Jitahidi sana, kwa sababu ukisoma kitabu cha Waefeso ile sura ya 6 mstari wake wa 10 unasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Vaeni silaha zote za Bwana mpate kuzipinga hila za shetani, na Mungu atakupigania. Sawa eh? Kwa hiyo jioni naomba leo ujitahidi uwepo kwenye maombi ya jioni. Sawa binti yangu? Kuna jambo lingine?
Mengi zaidi tutaongea jioni.
Amina. Sawa. Amen. Ujitahidi sasa, usikae mbali na duka, na tunaita sana wateja utapoteza.
Sawa mchungaji, sawa.
Haya, sawa.
Haya.
Maombi. Sawa, shikilia maombi sana. Usichoke, usivunjike moyo, wewe songa mbele. Mungu yuko na wewe na utaona Mungu akikushindia. Amina, ubarikiwe.
Wale wamama si watu wazuri, wale wamama ni wachawi. Wamepiga vita wachungaji, wamepiga vita makanisa, ili waharibu maisha ya watu, ili wazidi kubomoa mafanikio ya watu. Sasa mwisho wao umefika, nitapambana nao mpaka mwisho.
Dadangu, umekiona kitumbo hicho chaendelea kukua?
Na nakiona kitumbo chaendelea kukua,
Ah, lakini muda ni huu huu.
mwaka ni huu, na hicho kiduka lazima atafunga.
Kabisa yani. Yaani sisi ndio wenyeji hapa. Kuna mwingine.
Na hata binti yangu angewajua asingekaa nao karibu. Wale ni maadui wakubwa wa maisha yake. Laiti angejua asingewapa nafasi. Ila hakuna shida, nitajua nini cha kufanya. Yes, nitajua nini cha kufanya. Yeah.
Haya Swaiba, basi nenda kaokote.
Nini wewe?
Nyoka,
Nyoka. Nyoka iko wapi?
kuna nyoka nyoka huko, nimeona nyoka
Yuko wapi? Alafu yuko wapi sasa?
hako huko nyoka.
Pole basi. Pole. Inuka ukae.
Nisaidieni maji, naomba maji.
Kamletee maji Swaiba. Vipi sasa Swaiba? Vipi? Kumeendaje huko?
We Swaiba, hata heri huyo nyoka. Kilichonikuta huko, ile nyayo imeshinda kuchoteka.
Aha, alafu
Yule mchungaji sio wa kuchezea. We,
Hebu nieleze vizuri, sikuelewi. Nini?
nimejaribu kuokota ile nyayo, nimerushwa, nimeangushwa mbali.
Ehe. Usiniambie.
Pole Swaiba. Pole pole pole.
Ah, pole Swaiba jamani, pole. Sasa vipi, wasikiaje sasa?
Afadhali kidogo.
Ah, Swaiba sasa itabidi sisi tukuache. Wacha tutakuja baadaye tuje tuongee sasa.
Baadaye hamtanipata. Mimi nilikuwa nataka kuwahi kanisani, si unaelewa kuna maombi huko, mimi naenda maombi ya jioni jioni.
Mwenda wapi tena? Ah, we nawe Swaiba, achana na mambo ya maombi wewe.
Niachane na maombi.
Hawa wachungaji wa siku hizi matapeli, kwanza wengine hata washirikina nakwambia.
Niache niende maombi, hayo ndio maombi yananisaidia. Haya.
Haya, kama unkataa kutusikiza, haya,
Acha si twende.
Haya.
yakikupata shauri yako.
Haya, kwaherini.
Haya, kwa heri baadaye.
Haya.
Na kuapisha kwa jina la Yesu, jitokeze mwenyewe.
Tunakupa siku 3 za kutoka katika mji wetu, la sivyo cha moto.
Hu nani wewe unesubutu kucheza na masihi wa Bwana? Kwa maana imeandikwa, usiwaguse masihi wa Bwana wala usiwazuru manabii zangu. Tena imeandikwa, ashindanaye na Bwana atapondwa kabisa. Falme yenu itapondwa kwa jina la Yesu, na mamlaka yenu itaharibika. Mungu aliyenituma ataharibu kila ukuu mlio nao.
Siku 3.
Hakuna mamlaka inaweza kusimama mbele ya Yesu. Hakuna falme inaweza ikashinda falme ya Adonai Erikibo. Na kutangazia wewe na mamlaka zako, mmeanguka kwa jina la Yesu. Waganga na wachawi wa mji huu, falme ya mbinguni imewameza kwa jina la Yesu. Kama falme yenu ina nguvu, rudi hapa, rudi tena, rudi tena. Natangaza mmeanguka kwa jina la Yesu. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona, wanawake wamepona, watoto wamepona. Kwa kupigwa kwake Yesu wote tumepona. Hii ni saa ya ukombozi katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Yesu, asante Adonai. Amen.
Ah, mme wangu.
Mke wangu. Za saizi?
Salama zako utokako.
Sema kabisa.
Basi mbona unakuja kimya kimya hata simu?
Si unaelewa kazi bana.
Ah, saa zingine ukija unaongea.
Sawa.
Karibu ndani.
Nimepata mpenzi, mpenzi wa moyo wangu. Nimepata mpenzi, mpenzi wa moyo wangu.
Ah, mme wangu, karibu nyumbani.
We, hiki nini?
Si ni Biblia hiyo mme wangu.
Ah, ina maana sijakuona kuhusu hii Biblia.
Sasa mme wangu, si ndio kwanza unaingia, sijakukaribisha hata sijakupea maji ya kunywa, maji ya kuoga sijakupea, hujapumzika vizuri, umeanza tayari maneno.
Sikiza, mimi sina haja na chai yako wala maji yako hayo. Alafu hizi nyimbo takataka gani hizo unanisikizisha? Sasa ungeweka tarabu, inaniburudisha moyo.
Hizi nyimbo za kanisa ndo zinanisaidia. Na hao maombi pia yananisaidia. Kumbuka wakati nilikuwa nikishika mimba zinatoka toka. Sasa hii nimeshika mimba ina miezi 2 na wiki 2 na bado haijatoka. Ni hayo maombi yananisaidia.
Inawezekana hata mimba ni ya mchungaji. Maana kila kitu hapa umekuwa umefilisisha vitu vingi. TV ya kwanza kwa mchungaji. Ukisikia mafuta upako umeenda, sabuni za upako umeenda. Si utatufanya maskini hapa le.
Sio hivyo mme wangu.
Sasa nisikilize.
Hapa ni mawili, aidha mimi ama huyo mchungaji wako.
Samehe mume wangu.
Mimi sina mengi, na wewe Biblia yako hiyo pia kuiona, na chakula chako pelekea mchungaji wako.
Ee Mungu, nisaidie kwenye hii ndoa yangu na umbadilishe mume wangu.